Waka Waka, wimbo wa Shakira, wimbo maarufu kwa mashindano ya Kombe la Dunia mwaka 2010, ni wimbo maarufu sana Afrika na ni wimbo uliowaburudisha sana Waafrika katika fainali zile za Kombe la Dunia kule Afrika ya Kusini. Lakini wimbo huu Waghana hawatamani hata kuusikia. Mimi ni Ezekiel Mwinuka. Sasa acha nikupe kisa cha kwa nini Waghana hawapendi kusikia wimbo huu. Mwaka 2010 ni mwaka usiosahaulika kwa wapenda soka wa kule Ghana. Unaweza kusema ulikuwa ni mwaka wao katika zile fainali za Kombe la Dunia kule Afrika ya Kusini, kwani mwaka huo walifanikiwa kufika hatua ya robo fainali. Safari hiyo ya kwenda robo fainali walianza kwa kumchapa Serbia bao 1, wakasare na Australia na baadaye wakapata kipigo kutoka kwa Ujerumani, na hatua ya mtoano Black Star hawa wakamchapa United States bao 2-1, na ndipo wakaenda robo fainali na kukutana na Uruguay. Mchezo huu wa Ghana na Uruguay uliwakutanisha wachezaji waliokuwa katika kiwango bora katika mashindano hayo kama Sulley Muntari, Asamoah Gyan, nyota wa Black Star hawa, na Uruguay wakiwa na nyota kama Diego Forlan na Luis Suarez. Sulley Muntari aliwainua Black Star mara baada ya kupiga bao dakika ya 47 kukamilisha kipindi cha kwanza, na dakika ya 50 ya mchezo Diego Forlan akaipachikia bao Uruguay. Bao hilo la Diego Forlan lilipelekea mchezo huo kwenda mpaka dakika za nyongeza, yani dakika 120, na dakika 30 za nyongeza zilitosha Luis Suarez kujenga uhasama mkubwa na Waghana mara baada ya kuokoa mpira kwa mikono yake ambao ulikuwa unaingia wavuni moja kwa moja na kuamuliwa iwe penati. Suarez alipata kadi nyekundu, lakini adhabu ambayo Ghana waliamini haikumtosha mara baada ya mchezaji wao fundi huyu na nyota wa mashindano hayo Asamoah Gyan kukosa mkwaju wa penati na kupelekea Ghana kuondolewa kirahisi katika mashindano hayo kwa mikwaju ya penati baada ya Ghana kupata penati 2 tu na Uruguay kupata penati 4. Mimi ni Ezekiel Mwinuka. Usisahau kunitembelea katika mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Eze Sports.